Kuhusu huyu baba tuliachana muda. Tulipoachana muda, nikaondoka nikaenda nyumbani. Nimeenda nyumbani nimekaa kama miezi. Nimeenda kujilimia zangu huko kijijini kwa mama. Mwezi wa tatu akawa ananipigia simu, anasema kwamba mimi nimeshaoa. Nikamwambia umeshaoa? Nikasema haya, hamna shida. Sasa cha kuomba, naomba uje uchukue vitu vyako nikukatie na talaka, maana tulikuwa tumefunga naye ndoa. Nikasema nitakuja nikipata muda, maana sasa hivi bado mimi nina kazi nyingi, labda nikimaliza mavuno yangu kuvuna nitafanyaje, nitakuja. Akasema haya. Nimekaa akawa ananipigia tu simu, njoo uchukue vitu vyako, maana hivi vitu vinaleta kero ndani. Nikasema haya, nitakuja tu. Imekuwa majuzi yale, akasema njoo uchukue vitu vyako. Nikamwambia haya. Tena nipiga Jumapili, nikamwambia nitakuja Jumatatu. Nikapanda gari kweli kutoka kule Kahama. Nimefika Kahama kwenye mida ya saa 8:30. Nikamwambia mimi nimefika sasa hivi nipo stendi. Akasema haya, chukua daladala ikulete huku ninakofanyia kazi. Nikamwambia sasa nichukue daladala inipeleke wapi? Mwambie akulete Buhangija, mimi ninakofanyia kazi kuna hospitali nyingine, sijui ndo mpya, sijui ni kukuu ile. Kweli nikamtafuta wa daladala, wakawa wameongea naye yule wa daladala kwamba mlete sehemu fulani. Wa daladala kweli naye akanipeleka mpaka pale hospitalini pale. Nilipofika pale nikamwambia naomba sasa nipeleke kwenye vitu vyangu. Akasema subiria muda wa kutoka, maana hapa nina shifti. Ikifika muda wa jioni atakuja mwenzangu akae ili nikupeleke wapi kwenye vitu vyako. Kweli kakaa naongea tu vizuri, yeye akawa kama kule na mimi niko kama kule. Baadaye ilipofika mida ya saa 1:30 mwenzie akafika. Kafika mwenzie pale akasema twende sasa, tukaongozana.
Ilikuwa mida gani?
Yaani hiyo ni kama mida saa 2 ya usiku. Akasemaje, sasa hivi usiku umeingia mno mke wangu, na kule nyumbani nimeshaoa, halafu nilikopanga ni mbali, hapa nilipo sina hela ya daladala. Sasa cha kufanya nilipie chumba ulale, utaenda kesho asubuhi, utaenda kuchukua vitu vyako. Nikasema hamna shida. Akalipia kweli chumba, amelipia chumba pale. Baadaye akasema mimi naondoka. Nikamwambia haya. Sijui alijifikiria nini sijui. Baadaye akarudi akasema kwamba nimeona tu nirudi tulale pamoja, tutaenda wote asubuhi nikupeleke. Nikasema haya. Tukalala. Saa 10 ya usiku akaniamsha akasema twende. Nikamwambia mimi siendi sasa hivi, usiku umeingia mno saa 10. Alafu twende tukaanze kumgongeza mtoto wa watu amelala saa 10 ya usiku, itakuwa sio vizuri. Kwanza njiani kuna patrol. Bora vumilia kwenye mida ya saa 11:30 au kwenye mida ya saa 12. Akasema haya. Nimevumilia mpaka kwenye mida ya saa 11:30.
Akasema twende nikupeleke, maana kazi ninapofanyia ni mbali. Na kule nilikopanga Masekelo kabisa senta na penyewe ni mbali. Kuja kufika huko muda utakuwa unaniishia. Tukanyanyuka tukaanza kwenda. Nimefika, tumevuka kabisa humo senta humo. Tukapita njia huku makaburini huku Msoma Food. Tulikutana kweli kama na baba mmoja na mama mmoja. Sipameanza kupambazuka pambazuka sasa hivi. Watu wameanza kupita pita. Nikamwambia njiani hivi, sawa kabisa naenda kunikabidhi vitu vyangu na kunikatia talaka. Lakini cha kuomba tupite wapi? Kwa dada. Ukiwa unanikabidhi vitu vyangu na dada na yeye yupo, kwamba nimekabidhiwa vitu vyangu na talaka ukiniandikia na dada yangu awepo. Akasema kwamba haya, hamna shida, twende tupite hii njia fupi ili kusudi tuende wapi? Kwa dada yako. Tukapita sasa hiyo njia ya Msoma Food hiyo. Kapo ka mto mto hivi tukavuka. Yaani tumekaribia sasa kwenye lile kanisa, sijui kanisa la Maturubai, sijui kanisa gani, sielewi. Yaani ile size ya kanisa ile. Ndo akasemaje, ila mimi nataka kujisaidia. Akarudi nyuma. Aliporudi nyuma mimi nikatangulia, nikashtukia kikanga na kivuta. Nilikuwa nimejifunika hivi kwa ajili ya baridi. Akaivuta ile kanga. Alipoivuta ile kanga nikakimbia mimi. Kukimbia si nikaanza kupiga kelele. Pale kanisani walikuwa kwenye maombi, walikuwa wanaomba pale. Baadaye akanikamata, akanikandamiza hii miguu pamoja na mikono, nikajifurukuta hivi, nikawa namkwaruza usoni, namkwaruza usoni. Unaona? Akanibana mikono akawa ananiniga. Kaniniga, kaniniga, baadaye mimi nguvu zikaniishia. Ziliponiishia, yeye si akajua kwamba ameniua. Na mimi zile nguvu zimeisha na fahamu zimeenda. Ndo akaanza kunitoboa macho. Sasa sikujua alinitoboa macho na nini, kwa kweli sijui. Ila mbele tunatoka kwa tulikuwa tunaongea tu vizuri kama mke na mume. Kwa sababu alisema kwamba hivi mimi nataka tuachane tu vizuri, hata njiani tukikutana tunafanyaje?
Nasali.
Tunasalimiana. Nikasema sio mbaya. Akasema sasa hivi vitu naenda kukupa, lakini naomba na mwenzio mbakizie kidogo cha kuanzia maisha. Nikamwambiaje kuhusu hilo usiwaze. Mimi nitaenda kumpa vingine baadhi, vingine niondoke navyo. Yaani mimi nataka tu hivi wakimkamata, yaani wampe adhabu kubwa tu sana. Kwa sababu nilikuwa na simu hizi.
Mm.
Nilikuwa na Tecno simu kubwa ya touch.
Mm.
Nilikuwa na Tecno simu ndogo. Alafu kwenye cover ile ya simu kubwa nilikuwa na laki 2 na shilingi 8,000.
Mbili.
Niliuza mpunga wangu nikasema kwamba sasa huyu mtu si ameniita kwamba nikachukue vitu vyangu. Nitaenda kuchukua vitu vyangu. Aidha hii hela itanisaidia
Kisafirisha.
kuvisafirisha au nitatafuta chumba tu cha kupanga na mimi niweke vitu vyangu niendelee kuishi maisha yangu. Hela itakayobaki nianze biashara. Na yenyewe akachukua simu kubwa na hiyo ndogo na kimkoba nilikuwa nimeweka kigauni hiki kwa sababu nguo zingine zote nilikuwa nimeziacha kule.
Mm.
Kwa yani kila kitu nilimwachia kwa sababu ya kukorofishana. Nikasema sasa tumekorofishana afu ni mume wangu wa ndoa na hatujasuluhishwa. Yeye hasira yake ikishuka na mimi hasira yangu ikishuka tunaweza nikafanyaje? Nikarudi.
Mm. Pale nyumbani uliondoka kama miezi mingapi au?
Nilitoka mwezi wa 9, nilipotoka mwezi wa 9 tulilima tulilima tulilima. Baadaye akanipigia simu yeye mwenyewe kwamba mke wangu naomba uje basi. Hayo yote watu waga wanakorofishana.
Na wakati mnakorofishana pengine chanzo kilikuwa nini hasa?
Chanzo cha kukorofishana, kakaangu sijui ni kakaangu sijui ni babangu.
Mm.
Mimi nilikuwaga nacheza Kikoba. Naona na nilikuwa nimeungana na huyo dada yangu kwenye kikoba. Kawa nacheza kikoba, nacheza kikoba, nacheza kikoba. Tulikuja kuvunja kikoba. Maana kipindi nilienda kulima huko nyumbani, sawa. Nikakopa 150,000. Naona hiyo hela imeenda kunisaidia kule, nilimaga alizeti nikatoa junia hizi mbili.
Mbili.
Nikakobolesha nikatoa lita 20 hizi mbili.
Mbili.
Kikoba tulipokaribia kuvunja kikoba, dada yangu huyu ndo akanipigia simu kwamba tumekaribia kuvunja kikoba. Nikamwambia dada hivi, dada si utanichukulia hela yangu, maana alikuwepo mama mdogo alikuwa amelazwa hospitali Kahama. Nikawa nimepigiwa mimi simu nikamsimamia. Naona akasema hivi wanakataa. Ya yule kweli mgonjwa alinifia katika kwenye mikono yangu mamangu. Mpaka tukamsafisha kwenda kuzika. Hiyo siku tulimaliza kuzika. Hiyo siku hiyo hiyo na kupanda gari kuja kuchukua nini?
Lako.
Hela zangu. Nilifika huko nikakuta wameshagawana na yupo rafiki yake na dadangu huyu. Ndio wakawa wamechukua zile hela wakanitunzia. Naona nilifika zile hela yule dada akanipa kwamba hela zako Esther ni hizi hapa. Nikasema asanteni sana kwa kunisaidia kwa hilo. Nilifika sasa hapo nyumbani tukakaa. Najua huyo si ni mume wangu. Na matatizo ya mwanaume akikuona una hela nyingi si atajua kwamba umehongwa. Nikamwambia lakini mume wangu, hela ambazo tumegawana kwenye kikoba ni hizi hapa. Kuhusu na yale madeni yote ambayo kwa nanidai, yote wamekata, hela iliyobakia ni hapa, ilikuwa kama 380,000. Akasema eh. Nikawa nimeitunza mimi mwenyewe. Tumekaa tumekaa tumekaa. Yeye anafanya kazi ya ulinzi. Wakapata shida kule, wakaibiwa kwenye kazi zao. Kule kuibiwa kule kazini, walikuwa walinzi wawili. Akasema sasa hapa tumeambiwa kulipa. Mimi nikajua ni masiala. Akaja akanibeba mpaka kwa huyo meneja wake. Yupo meneja wake anaishi Upongoji hapo. Mume wake sijui ni askari. Upongoji hapo. Ndo akaanza kutoa maelezo kwa sababu hata kazi ile nilimdhamini mimi. Maana Yesu alikuwa hajui kuandika wala kusoma. Na akaambiwa kwamba tunatakiwa utoe picha ya mke wako hata kama unapata kazi tujue kweli una mji. Naona. Nimefika pale wakanielezea kwa kweli mume wako amepata shida ya hivi na hivi, kwa hiyo inatakiwa ni kulipa au aandikishe vitu vya ndani. Sasa vitu vya ndani yeye alikuwa hana kitu chochote. Na kipindi ananioa mimi nilikuwa na vitu vyangu, nilikuwa nimepanga chumba cha kwangu. Unaona? Nikasema hii hela si nimepata na huyu ni mume wangu. Nikamwambieje lakini sasa umeambiwa kulipa. Mimi hela nitakupa laki hizi
200,000.
na 50 ukalipe. Hata kama unaendelea kufanya kazi unapokea mshahara wako, basi utakuwa unapokea mshahara inarudi tu hela hivyo hivyo, sio ukoswa nini kazi. Naona akasema haya, nikampa ile hela 250,000 akapeleka. Baadaye sijui wakawa nalifuatilia hilo ambayo iliiba, mara sijui limekamatwa sijui nini, mara sijui yani mambo mengi. Nikasema basi hiyo imeshapotea. Tumeendelea tu kukaa hivyo hivyo, kukaa tu hivyo hivyo. Baadaye yeye kumbe mshahara alikuwa anapata mshahara, hata kusema kwamba mke wangu nimepokea mshahara ni hii hapa, ni hamna. Ndani mizozo kama yote. Ndo akaenda kulipia, alienda kununua kiwanja bila kunishirikisha mimi. Ndo nikamuuliza hivi, yaani nilikuwa kama vile tu nimeambiwa na mtu kwamba yeye huyo si alisemaga kwamba kuna kiwanja kinauzwa. Halafu mbona hela ya mwisho wa mwezi waga hanionyeshi kwamba ni hela hii hapa. Ila amepata shida, mimi hela yangu nimechukua na nikamkabidhi aende akalipe kule.
Ndo nikawa nimembana sasa hapo, yani kama vile nimeambiwa na nani?
Na mtu.
Na mtu. Nilimuingia kwenye siasa ndefu. Wewe unanificha kwamba waga upokei hela, hujalipia kiwanja. Mimi mbona fununu zote ninazo na wameniambia mandugu zako, na wakati hata mandugu zake waga siongei nao hata kwenye simu. Ndo akaja akasemaje, kweli mke wangu mimi nimenunua kiwanja, nimelipia. Umenunua wapi? Akasema sijui Maganzo, sijui ya wapi wapi huko kijijini. Ndo nikamuuliza kwa nini umeenda kununua kiwanja bila kunishirikisha mimi, na wakati tunaishi wawili humu ndani? Ana maana likitokea jambo si lazima unishirikishe na mimi. Kwa nini mimi nilipokea hela ya kikoba nikakushirikisha wewe kama mume wangu? Kwa nini wewe umeamua kununua kiwanja bila kuniambia mimi? Basi utakuwa wewe umeniiba.
Ndio kaa ugomvi hapo.
Ikawa mzozo, mara sijui nitakutafutia tu hela yako, mara sijui nini. Haya kipindi cha ndoa na penyewe, maana ndoa ilikuwa inataka ifanyike sehemu hizi. Ilikuwa inataka tufungie ndoa huku, halafu sherehe ikafanyikie nyumbani kwao. Baba yake akapiga simu akasema kwamba huku nimeshafanya mchakato, mchango umepatikana, ila inatakiwa hela ya ng'ombe utoe laki hizi 350,000.
300,000.
Unaona? Kweli kabisa yeye alimtumia baba yake ni 150,000. Nyingine akaja akapiga simu baba yake akasema hivi, na ile nyingine yeye mwenyewe akaja akanipa 150,000. Alinipa 160,000 pamoja na ya kutolea. Nikaenda mimi mwenyewe kuituma. Si tunaongea tu vizuri. Na hili jambo tuliona kama ni jambo la heri tu. Nikaenda kutuma. Sasa kule kutuma ndo wakaja wapiga simu mwenyewe kwamba baba amenunua ng'ombe, nimenunua njoo ione. Akaenda. Ilikuwepo ile nyumba sijui njoo tulikarabati ile nyumba pa kufikia wageni. Wakaenda. Harusi ilipokaribia akasema kwamba mimi msije huku kwanza, nyumba ndo hivyo na ng'ombe ndo hivyo. Nikamwambiaje sasa kama ng'ombe na wakati wa kupigia simu kaenda kuangalia ng'ombe na ukaikuta, kuna mgogoro gani sasa? Sasa kama ni hivyo, bora ile ng'ombe uifate ije ifanye kazi huku. Unaona? Baba akampigia simu, baba yake naye akawa haeleweki eleweki. Akasema basi siku na zenye zimeisha, zimebaki kama siku mbili. Nikasema basi itakavyokuwa. Mafuta ambayo nilikuwa nimelima kule ndo tukatumia hayo mafuta. Mchele ulikuwemo mwingine alikuwa amenunua mchele, mwingine akajitoa na nzengo kwa ajili ya mchango. Kulingana jinsi nilivyokuwa nakaa sasa na wananzengo sasa hapo kipindi nilipokuwa nimepanga mimi. Unaona? Kwa kweli walijitoa na nzengo kulingana na heshima ambayo nilikuwa naishi nao.